Nikakwambia achana na mambo za makumbusho. Kuna sherehe mtu aliye na roho wa Mungu hafai kuenda. Number one, makumbusho za wafu, hiyo hufai kuenda. Number two, baby showers, they are not godly. Hizo ni mambo za dunia. Tuko na baby shower, hizo si za Mungu. If you are hapa unatuambia hapa uko na baby shower ushafanya and you call yourself a Christian, you are not. Wewe si Mkristo, because the spirit of Jesus in you would warn you. Are we together? That's a topic for another day. So number one loophole ambao shetani hutumia na anakamata watu wengi sana bila watu kujua. Number one ni damu, blood. Blood. Kwa blood ndio kuna blood covenant. Kuna watu wamepata viapo vya damu. Kuna watu walifanya viapo vya damu. Kuna watu waliwawekea viapo za damu. Kuna watu walienda wakaitishwa kondoo, wakafanya ibada za damu ili wakukamate. Hawa politician unaona hawa wengi wao ni watu wa ushirikina. 99.9 ya wanasiasa wengi duniani ni washirikina. That's why wengi huwezi ukawapata kwa makanisa yenye iko na fire. They wanaendaga dini. Wanasiasa wengi ni wa dini na wanasemaga na mdomo, mimi nilibatiziwa hii kanisa, nilibatiziwa kule, nilibatiziwa, you understand? Lakini kupata mtu ambaye mwanasiasa ambaye yako kwa kanisa ambayo ni ya roho huwezi pata, kwa sababu the spirit of Jesus will take the demon in you there. Umenielewa kabisa? Hawa washirikina, na ndio unaonaga they don't care about you. That is why unaona wamepumbaza kijiji. Mnajua huyu mtu sio mzuri na bado mnamrudisha because wamefanya ibada kwa madhabahu za ushirikina, wamechinja, wamechinjia mababu, wamechinjia mizimu. JG, I'm good. Wamechinjia mizimu, wametoa ng'ombe, wametoa pesa, zimechinjwa, wamefanyiwa ibada. Akija akisema chama yake hivyo UDA, mnasema hii kazi iendelee, na mnajua mtu ni mwizi, ni mkora, hata basari hawapati. Mnanielewa watu wa Mungu? Jana I prayed for a certain lady. Amekuwa akitaka kuenda Saudia, anaenda kila kitu yote ina mpaka yani ako na kibali kiasi kwamba amepata kazi ya kulipwa mpaka 80,000 kwa wazungu fulani ambao wako Saudia, lakini akienda kupimwa ile medical anapatikana ako na inaitwa STI ama STD whatever, anapatikana ana maradhi, anapatikana ana mimba na hana mimba, ina fail, ina fail. So she has been calling me and calling me, ananiambia nataka kuja, namwambia kuja, hakuji. So yesterday she came, I prayed for her. The demon says mimi ni nyanya yake Kerubo. Huyu alikuwa hata ameenda Saudia, ana roho safi sana, alikuwa ameolewa, tukaua bwana yake na tukakula pesa yake. Bwana yake alilipwa, aligongewa na gari Ruiru na akalipwa pesa. Anko yake akachukua hizo pesa akakula. Alipokula wakamdanganya ziko kwa lawyer, naye akakufa. Huyu msichana akiwa Saudia alinunua ng'ombe 7, na kila ng'ombe ambazo alikuwa ananunua zile kila ng'ombe alikuwa ananunua 70,000. Sijui kama unanielewa kile nakwambia. Wale wakaua hizo ng'ombe, wakaua hiyo ng'ombe kabisa. Tuko pamoja? Huyo akasema mbona amekuja huku? Nikawauliza kwani hamukujua anakuja? Wakasema hapana, tulimnyima fare. Akasema tumefunga njia zake, tumeweka nyoka kwa tumbo na tumemweka magonjwa. Akipimwa anaambiwa ana ugonjwa, hakuna kwenda. Jana I prayed for her. Na hizo vitu alikuwa amevimba tumbo kana kwamba ana mimba. Ili disappear. It disappeared and the demons left her na everything. Akafika, alafu hapo hapo demon ikasema ya kwamba ametairisha mtoto wake na hana chakula. Mtoto wake anateseka na ameenda chondoni. Tumefunga njia zote za pesa, tunataka kuua huyu mtoto. You know, when I talk to you about how spirit works and I see you unafikiria mimi ni mjinga na kuhurumia sana. Maana mtu Paulo anasema kwa kitabu cha Wakorintho, wale ambao hawana roho wa Mungu hawawezi wakaelewa mambo za roho, na mambo za roho wa Mungu ni upumbavu kwa wale ambao hawana hiyo roho. So when I talk to you right now, utafikiria ni jaba. But when I pray for you, things comes out of you. That is when you will realize what is in you. Some of you unanitazama, ile maisha unaishi haufai kuishi hiyo maisha. Wengine mumerogwa na mother in law, wengine mlitoka kwa ndoa zenu kwa sababu of mother in law, wengine mko huko mnachekacheka tu na yeye na anawafanyia ibada every day, muachane na mtoto wake. Hakutaki. Na ndani yako unajua hivyo, you know that your mother in law does not like you. Apendi mwanamke kama wewe uolewe na kijana yake, apendi kwa sababu wale waliotangulia aliwang'oa, maana walikuwa na spirit. Kuna mother in law huwa wanachagulia wasichana vijana wao wake zao. Sijui kama unanielewa. Akiona uko na spirit nzuri hawatakukubali, maana wanajua nguvu za Mungu ndani yako zitawavuruga. The spirit of Jesus in you will irritate their demons and their works. Huyo nyanya aliongea akasema, ni mimi nimemroga, ni mimi. Amerushiwa mimba, unaona kweli yako na mimba inataka kujifungua. And I prayed for her and the stomach, the demonic pregnancy disappeared. Niling'ang'ana na yeye more than 2 hours. Inasema tumefunga huko kwa embassy, kwa visa, kwa nini, maana nini, ripoti zake haziendi vizuri. Baadaye she was delivered. Nikamwambia nisaidie, ni uko mtoto wako umetayarisha? Akaniuliza umejuaje? Nikampa majina ya everything that was spoken. Nikamwambia, akalia sana, akaniuliza umejuaje? Nikamwambia there is God in heaven. Na wewe nikikwambia ukuje nikuombee, unaniona fala, na wewe ndio unateseka. Uko Nakuru, uko Kajiado, uko Murang'a, uko Nyeri, wherever you are watching me from. Uko Nairobi hapa town. Kukuja Utawala ni pesa ngapi? Mwezi inaisha sasa. Tunaingia mwezi wa 10 na mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni wa kumaliza mwaka. Nikuulize swali. Utamaliza mwaka the same way? Utaingia December ifike 25th hata una lolote. Some of you unaona venye shetani amekuja kwa hiyo ndoa yenu. Unaona vile shetani amekuja kwa mwili wako. Some of you are so sick. Unanitazama hapo na wewe ni mgonjwa, kichwa, mwili, maisha yako unaona tu this my life has crumbled. Mambo za roho zinatatuliwa kiroho. Shida iliyoingizwa kwenyu na roho mpaka itatuliwe kiroho. You know there was a day miaka mingi sana. Funguo za gari ziko wapi? Angalia kwa jacket yenye nilikuwa nayo jana. Kama hakuna hapo, pengine sijafunga hiyo gari. Angalia kwa jacket, kwa trouser.
Jacket gani?
Na si unajua zenye navaaga. Angalia kwa trouser, kwa jacket, something like that.
Ni yangu unavaa.
Sorry about that. Umenisikia? Mtu wa Mungu. You see how you are sick. Wewe ni mgonjwa and you know you are sick. One thing nimepata kujua wapendwa ni kitu kimoja. People would rather Visit different hospitals private, wakilipaga pesa, wakilipaga na kuharibu, rather than kuchukua hatua ya kuenda kufanyiwa deliverance. Deliverance is free. Miaka kama ngapi ile uchaguzi ile ya kina Uhuru ile ya kwanza ile, there is something I saw kwa kina Raila na nikaiweka siku hiyo TikTok ilikuwa ijakuja, nikaiweka kwa Facebook yangu account and I spoke with a lot of authority. Niliongea, I recorded a video. Nikasema hivi, hii familia hii kuna vitu zinatajatajwa kuhusu familia ya kina Raila. Nikasema kama wangelijua wangefanya ibada, wangefanya ibada, aki wangefanya ibada ndio maroho zingine, maana utasikia watu na ukifuatilia unasikia kuna ukweli. Wanasema kuna mambo ambayo baba yake Raila alizungumza na akasema hutavuka mahali fulani. So I spoke with a lot of authority and I said, simuache kiburi. Yeah, we know uko na passion, uko na nini, uko na, you can mobilize people, you can do everything. But you can mobilize people and don't achieve what you wanted. Nikasema simufanye ibada. Maneno yaliyotamkwa na mzazi kwa hasira, akaongea akasema, kwa sababu umefanya hii na wewe hutakuwa hii. Hiyo sio kitu ya kawaida. Watu wakaona sijui kenye ninasema. Watu wengine wakaja hapo wakaongea vizuri. Wakenya si unajua ujinga wa matusi, wana kipawa. I wish hiyo matusi wanakuwaga nayo ingewasaidia wawe wamevuka. Juzi juzi nikaongea nikasema kuna wingu nimeona kwa kina Raila nyumbani. Nikasema simufanye kitu, simufanye. Niliongea kwa video, go to my account hizi za TikTok. Nikaongea nikasema si akina Raila wafanye 1 2 3. People didn't listen to me. Baadaye nikakuja nikaoneshwa kitu na nika record video nikasema ninaogopa kutaja jina, manake Kenya ukiongea ukweli unakujiwa. Nikasema Mungu, Albert, how are you? Nikasema Mungu, si hawa wanisikie tu. Na nikasema ninaongea na parables, watu wanielewe, wale wanaweza wakafika huko kwa kina Raila waweze kuongea, maana kuna kitu nimeona. Politician na kiburi bure kabisa. Nikawacha. After that, 5 days before the death of Raila, nikasumbuka, nikakuja nikarekodi video, nikasema nina ujumbe kwa Raila. Nikasema msipofanya hivi kutakuwa na mazishi. You can go and utaiona iko hapo. Google. Siku Google, search it, iko hapa kwa video zangu. Watu hawakusikia. Na nikaongea na a lot of, nikajaribu kufunguka funguka kidogo, nikawaambia kuna kitu nimeona kwenu. Nimeona giza imekuja, imeshika Raila, imeshika ndugu yake, imeshika kwenyu. Kwenyu kuna giza inakaa kama mawingu namna hii, na obvious hiyo ni mauti. Do something. Nikasema I wish I have his number, I could call and say I'm somebody who is close. People didn't care. After that message, na nimesema kutakuwa na state funeral, ikaingia. Sasa hapo ndio watu walianza kunitafuta. That is when now people believe, walianza kuni praise God favor. That is when people began to look at me. Watu wakachukua hiyo wakaiweka kwa ma YouTube zao nini nini. Then I'm getting phone calls. Niliamka asubuhi moja nikapata phone calls sijawahi ona. Chantel, what am I trying to tell you? Juzi nikaambia watu fanyeni kitu kimoja. After hiyo nikawaambia sasa sauti ya Bwana imeniambia muombee Orengo na muombee ndugu yake na muombee hiyo familia bado. Nikia mgute. Watu wakaanza ujinga, ore na nini mzee sijui. Nikasema hiyo familia kuna kitu ijamaliza. Na nikasema there is a family member who will follow Raila before the end of this month. I said it. Go and listen that video. Na ni kitu nilisema kabla Raila hajazikwa. People don't believe it until it happens.
Wewe unanisikiliza hapo, unajua hakika there is something in your life. Kuna roho iko ndani yako, kuna kitu kinakutatiza. Unajua kwenyu kuna mauti. Unajua mlizika mtu, you buried somebody, mtoto, mkazika msichana, mkazika mzee, mkazika nani before miaka hiyo yao. And you are watching me but you are ignoring me. Then ngojea jeneza na hema za matanga hapo kwenyu. And kuna mama aliniambia, alikuwa ananisikilizaga, anaona naongea upuzi. Miss Koech aliniambia hivyo, aliniambia ati alikuwa anafikiria apostle ni jaba. Aliongea, alitumia the word jaba. Oya nyuto. Ugongeshe. Unanielewa? Aliniambia story za jaba. Then mtoto wake alikufa akiwa hapo hivyo, watu wakiona, wakiwa kwa matanga, mtoto wake ako hapo hivyo. Sauti yangu ilikuja kwa masikio yake. Alisema, na apostle alisema kuna watu wanamsikiliza watamuignore, lakini hawata ignore jeneza za watoto ama familia zao. My number is 0720 440297. Ukifinya picha yangu hapo utaiona, ama go to my account in video zangu utaipata. Kosiom, how are you? Thank you. We together. So, I'm not trying to sell fear to you. I'm trying to save your life. My work is to save. Can I tell you something? Kuna watu hawajui kwamba Mungu hutokelezea watu. Yesu alinitokelezea tarehe 11 Disemba 2002, saa 9 mchana. Sisemi sauti. I'm not talking about voice. Sio dream. I'm sitting on the chair. Nimekaa hapo kwanza, nimelala, tunatia story na watu wangu hapo. Nikasikia upepo mara ya kwanza, nikawauliza, mumesikia upepo? Wakaniambia ah. Mara ya tatu, mara ya pili nikasikia. Nikauliza msikii? Na sasa ya pili nikasikia something. I had fear. Ile nasikia uoga. Ya nne, ya tatu nikasikia ile kubwa ile, nikasikia hiyo kubwa. Before I knew it, nikaona mwangaza umejaa kwa nyumba. Kuangalia namna hii, na by the way, by that time nilikuwa nimefilisika guy. Nilikuwa nimefilisika, nimetoka kwa nyumba yangu ya 4 bedroom. Saa hiyo niko kwa nyumba single room na haina stima. Nikaona mwangaza mwingi sana umejaa kwa nyumba. I saw it. All of a sudden nikaona kitu. Nikaona mawingu. Nikaona ile mawingu ya white. Alafu baadaye hapo nikaona mwangaza umetokelezea hapo hivyo. Then I saw Jesus. Akaniambia, Levis, I have called you. I'll never forget those words. Yesu aliniambia, nimekuita na nimekusamehea dhambi na nitakutumia kuokoa watu wangu. I will use you. I will use you, Levis. Nitakutumia, nimekuita na nimekupenda. Mi sihubirigi TikTok because of kuna wahubiri. No. I have a passion. Nina mwito alinipa Yesu. Aliniambia watu wangu wamefungwa na hawajui, nitakutumia kuwaokoa. Na mimi natumagwa kwa watu ambao wengine hawana chakula, wengine hawana nyumba, wengine hawana future, hawana, wamefungwa wakafungika, hakuna mtu wa kuwatetea. Nikiona watu wanacheza na Injili nasikiaga vibaya tu, najua tu it's okay. Nikiona mtu ananitusi social media, Unaona mtu anakuita con, anakuita mkora. Mi sijawahi, I have never conned anybody. Na nasemaga kama nishawahi kukon, nianike. Nianike hapa kwa social media. If I have, kama nishawahi kukuitisha pesa ama nikakukon, nianike. Nianike. People are dying. Na watu wanakufa mikononi mwa wachungaji. And the pastors are not worrying. Can I tell you something, people of God? Mi kutoka nianze kanisa, nina kanisa kwetu Mombasa, niko na ingine iko Gatundu North na niko na ingine iko Utawala. Mimi sijawahi zika mshirika. I have never buried any person, any member of our church. I have never. Hebu mwambie huyo aweke simu nini? Aiweke sauti na uachilie ameweka. Mimi sijui kwenye ziko. Mwambie aweke. People are dying. Kuna siku neema ya Mungu itaondoka na ndio tunaelekea sasa. Mumeona vile watu wamefanywa huku mbele na serikali. Mumeona vile watu wanauawa huko Narok. Serikali nzima inafungulia risasi kwa watu kwa sababu hawataki mtu fulani. Umeona vile wamefanya kule Malava. Tunatawaliwa na watu ambao wanaabudu shetani, wameitishwa damu za Wakenya. And the sad part of it, they come to you, mnawapigia makofi na wameitishwa damu yako. Those politicians are demonic, wanaabudu shetani. Si unaona wewe ni mtu mzima na umesoma, lakini akija anakoroga masomo yako, unaanza kuimba nyimbo zake kwa sababu wao ni wa ufalme ule mwingine. Sawa sawa. Nikikuita Utawala hapa huwezi kuja. Wakati wangu wa kukaakaa Nairobi unafika mwisho, nataka kurudi nyumbani. I want to go back to Mombasa. Sasa niko hapa karibu, huwezi kuja. Leo siko Nasembo, leo siko, kuja kesho. Simkuje tulilie Mungu. Ona mwaka ndio hiyo inaenda kuisha. Wengine mnamaliza mwaka bila kazi. Ulikuwa na kazi mwaka ukianza, today you don't have. Umeamuka unajaribu, unajaribu. Wengine mlikuwa kwa nyumba kubwa, umehama, umetoka, uko single room, uko bed sitter. Kanisa letu liko Utawala, unashuka stage inaitwa Amani. Amani ni karibu na supermarket inaitwa Maguna. Namba yangu ni 0720 440 297. Ukifinya picha yangu hapo utaiona. When ukifinya hiyo picha yangu kwa akaunti yangu utaona namba zangu 0720, you will find my number. Sasa hii mwezi inaenda kuisha. Today ni Saturday ya mwisho ya mwezi. Today ni Saturday ya mwisho wa mwezi. Nimesema ndoto mtu aandike hapo, nitazitafsiri. Nimalize kile ninasema. One thing at a time. Utaingia Disemba na madhabahu. Utaingia Disemba na maroho na rejection. Utaingia na rejection. Tunaingia Disemba. Leo ni Saturday ya mwisho ya mwezi wa 11 2025. Utaingia hiyo mwaka, unaingia mwezi wa 12 bila, yani tu vile tu. To you is okay. It's okay. Huna kazi, unaombaomba marafiki pesa za kukula. Umeomba watu shule ulipe lipe kwa marafiki zako. So to you it's okay. You think it's okay. You think it's the will of God for you to be like that. Wadhani kwamba hiyo unayopitia ni ya Mungu. I wish watu wanielewe tu.
Jana Bwana alinenea akaniambia 2026 my son, nitakuinua. Hi Apostle, I'm good. Kuna watu mlifanyiwa maagano ya damu. Kuna watu mlifanyiwa maagano ya damu. Kesho nakukaribisha kanisani Utawala. Come to Utawala. Saa 4:30 shuka stage inaitwa Amani. Then you call me. Uchukuliwe uje. Ndio sasa tutoe roho zenye ziko ndani yako. Ndio huu mwezi wa 12 uingie na spirit ya Mungu. Ndio Mungu akubariki. Are we together? Watu wakifanyiwa maagano ya damu, my friend, you are done. Wamekumaliza. Unakumbuka Yesu alikuja akafa msalabani ndio afanye maagano, ndio ifanyike dhabihu ya kukomboa watu. Biblia inasema haipatikani amani ila kwa ncha ya damu, kwa ncha ya upanga. Sasa mtu amechukua mbuzi, amechukua kuku, amechukua pesa, amechukua nguo yako. Huyo mwanamke niliyoombea jana, mapepo yalisema kwamba tulichukua nguo yake tukapeleka. Tulichukua nguo yake tukapeleka. Tumemkamata na nguo yake. Alitoka Saudia mara ya kwanza akaja, akaenda Mombasa, ndugu yake akamuomba 3,000. Hizo 3,000 wakazishika na ile nguo wakapeleka. Some of the people you give money. Kuna watu mnanitazama, biashara yako, maisha yako yaliporomoka baada ya wewe kupeana pesa mahali. Sikuambii usisaidiane, nishike kile nasema. But before you give somebody, before you help somebody with the finances, think twice. Kabisa inawezekana favor. Sasa shida.
It is critical.
Sawa sawa.
Many schools in Kenya share the same name and give us a number where we can reach you.
Number 3. Nyama.
We're going to look at the schools across the 47 counties and choose the neediest school.
Nyama, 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 nyama. Jihadhari sana kuenda kukula nyama hizi zinakuliagwa huku barabarani.
Yeah, the criteria is neediest and the one that we can readily form.
Nyama zingine zimefanyiwa ibada.
And so there are other criteria. For instance, are you registered by the Ministry of Education so that you're not just giving us any school?
Unaitwa mahali unaambiwa njoo nitembelee, tutakuwa na ka goat eating. Avoid goat eating so much.
Are you a public school?
Some of your friends wako kwa cult.
Do you have children in the school already studying so that we are impacting these children?
Wewe mkienda kukula hiyo mbuzi unaona ni nyama choma.
What is the need in the area?
Jifundishe sana ukienda huko kukula nyama, kama lazima uchomewe, enda kwa butchery ambayo unasema kata hii nichome.
So based the economic parents then we will come in and do it. So how will we do it? Once we select the schools, they'll be presented to our trustees for approval.
Unanielewa mtu wa Mungu? Some of these businessmen wako kwa cult and they get you through that.
So once the trustees approve the schools, then we will get back to you and tell you your school has been approved.
Wanapeagwa maagano, tutakupea nyota ya biashara ya nyama
From there, we will go into a process of tendering.
ama biashara yeyote ile.
We have project managers in-house and project managers externally, a pool of project managers.
Sasa wewe ukinunua hapo hiyo unakamatwa. They have you because you have the, what uko na kitu kinachowahusu.
That's the people who now go to the ground, get the pre-qualified contractors, draw the models, and so on and so forth.
So jihadhari sana kukula kula nyama. Hawa maanko, marafiki, sijui nani wanakuambia tutakuwa na nyama mwezi wa 4, mwezi wa 8 na Disemba.
Then from there, we come, we ground break, we finish building the school and hand it over so that the children
Avoid those things. Sijui kama unajua kwa Bible watu wengi waliotumika na Mungu, Mungu aliwaonya, aliwaambia msikule, msikule kwa mtu because you utakamatwa na chakula. Evangelist Nicholas. Music. Shetani anaweza akakupata kupitia music. I will give you an example. Ukienda kwa Waluya, kwa Wakamba, kwa Wameru, kwa Wagiriama, kwa Wakamba, kwa Wabalu, kwa Wakisii, Waturkana, Wakalenjin, Masai. Kuna watu huwa wana they go there, there is a music they sing, na ikiimbwa hata kwa Wakikuyu kuna wimbo ikiimbwa wakati ule watu wamesimama. Hizi kwanza, hizi traditional, hizi nyimbo za kiculture culture, unaona kila mtu amelewa na hiyo nyimbo.
Alafu unaona kuna hisia, kama kuna zingine zinaimbagwa na Wamasai, unaona hisia zimewaingia sasa. Sasa anaingiwa na vita, anaingiwa na zingine ni hizi mnasikiliza R&B pole pole tu, ziko na ushetani ndani, hivyo hivyo hivyo, unaanza kusikia mwili wako unasisimuka, unaanza kusikia lust imekuingia, unaanza kusikia sehemu zako za siri zimeanza kusimama, mind yako inaanza kubebwa, imagination, unaanza kujikuta uko kwa imagination, unasikiza wimbo hata si video, unasikiliza wimbo video, alafu unaanza kusikia, unaanza kupelekwa kwa picha zingine mpaka they take you spiritually, unaanza kuimagine some of the things. Before you know it unashtuka, unasema guy. Kikwetu zinaitwa linga. Very good. I'm good, Lin. You understand? So you have to angalia that. Number 3, nguo. Yule mwanamke niliombea jana walimkamata kupitia nguo na pesa. Money and nguo. Kuna watu mnapenda, unaenda unalala huku kwa beste yako, unaacha nguo. Mabeste wengine wako mahali wako. Kuna mwana kwanza hawa wanawake. You know you ladies. Na watu wengi wenye wanakuwa na mapepo ni wanawake. Kulingana na ile ministry nimefanya. Many women are possessed. Why? Because they don't care. Wanawake ni wale wanafunguaga milango. You do whatever you want. Wanawake ni mtu anaweza enda kwa beste yake, amesahau chupi, apewe chupi ya rafiki yake avae. Avae bra, avae baika, avae nguo. Kuna watu wanaendaga kwa waganga. Kuna watu wanalindwa na mizimu. Sasa ukivaa nguo zao, ile mizimu inakuingia. Kuna watu huchukua nguo za mtu, wanachukua, wanapeleka, wanaenda, wanazipeleka, zinatibiwa, zinakuja, unazivaa. Ukivaa ile roho inakuingia. Kuna watu ni wagonjwa. Nimeombea watu wengi sana. Ukiuliza pepo inasema tuliingia kupitia nguo. So jihadhari sana. Mtu akikuja kwako avae nguo yako, mpatie aende nayo kabisa, mwambie enda nayo. Go with it, mbariki nayo, no matter how expensive it is, wacha aende nayo. Number 2, wale wanawake mnapenda kwa ploti. Umenielewa kile nimesema? Dressed by Kelly. Wewe kwanza unauza nguo na ushiki kenye ninasema. Huh? Kuna mtu anakuja kwako anakuomba nguo maksudi. Na kuna mtu anakujaga kwako anavaa nguo bila ruhusa yako, anaenda nayo. Wanaume hawafanyiagu hivyo, wanawake ndio mnafanyiagwa hiyo. Wanaume ni ngumu sana mtu akuje atembee kwangu abebe nguo, avae nguo yangu mpaka aniulize nisaidie trouser. Lakini wanawake hamunaga hizo mipaka. That is why mpaka mnaogaga kwa bafu nyote. You can. Wanawake hawanaga hivyo. Unaweza pata mama na mtoto wanaoga kwa bafu moja. Wanawake they talk everything. Unaweza toka hapo uwache bibi yako na mama yake, uende mahali hivi ukuje usikie ile vitu wanaongea, utashangaa kama ni mama yako wanaongea na bibi yako. Unapata they talk about everything. You understand that? Yeah, ladies, inaeleweka sana. Anatoa, anavaa bila ruhusa, anarudisha after a week. Very good. At least you understanding me. So the other thing is one thing. Ile ingine ambayo watu wanakamatagwa nayo vizuri sana bila hata kujua unakamatwa tu ni pesa, money. Nisaidie 2000 na kuwekea. Ukumbuke shetani hawezi kufanya kazi kwako kama hana kitu cha kushikia. Ulimwengu wa roho, we need evidence. Ulimwengu wa roho ni mpaka kuwe na evidence ndio ukamatwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Evidence. Utaitwa ualikwe kwa traditional mahali hapo hivyo, uende upewe kanyama. Wewe unafikiria ni nyama. Hey, umekuja na mgeni, kula hii, unapewa. Point of contact, I'm telling you. Unakula kanyama kwisha. Me, I have seen so many, there is a video I posted about venye watu wanashikagwa na nyama za matanga.
Na chakula za matanga. You can go and see the confession of people there. Uone venye watu wamekufa. Unasikia my father alivisit ndugu yake usiku huo akapewa nyama, alipokuja akakufa. Alienda akapewa chakula usiku huo, alikuja akafura tumbo akakufa. Watu wanakamatwa kule, haufikiri. Yesu alisema adui mkubwa yuko kwa familia. The people you open up your heart, the people you open your door. Unafungulia mtu mlango kwa sababu ako na shida, anakuroga. Hakuna kitu sijawaambia Share, nimewaambia mimi hakuna video, ukiona video sijapost. Ni mambo mengi sana nimepost. Nimepost ya usiende, usiende, usiende. Nimepost za shower, baby shower, nimepost za birthday, nimepost za makumbusho, nimepost za goat eating, nimepost za sherehe zile mnapeagwa za ati end of the year party, ati mnaenda na mabosi wako sijui na kampuni mnaenda mnasherehekea. My friend, wewe mimi naongeaga vitu najua. Nimeombea watu, mapepo inasema tunakamataga watu siku za sherehe za mwisho wa mwaka, na wewe uko hapo. Utajua hujui. Number 6, demonic declaration. Thanks for telling us the truth, Apostle. Thank you, Jemima. Kuna kitu kinaitwa demonic declaration. Proverbs 18:21 inasema kinywa chako kina nguvu ya uzima na mauti, na wenye hekima hutumia hiyo wanapata uzima. Stop saying mimi nasikia kama nitakufa. Stop saying nasikia kama nitakufa. Hiyo umesema wewe unafikiri ni kawaida. Spiritually imechukuliwa. And the spirit of death itakuja. Utaota watu wamekufa, utasikia kuna mtu amekufa, baadaye inakuja kwako direct. Kuna watu huongea maneno za ushetani ushetani, na unaiongea when you are drunk, when you are so excited. Kwa roho inaingia na you will pay. There is consequences. Kwa shetani hakuna kitu ya bure. Namba hiyo ingine ni laana, curse. Shetani, kuna mtu anaweza akakulaani, aseme wewe ulaaniwe. Wazazi wanaweza wakakulaani, ama boss, ama mtu ako na ushirika wa kuzimu atakwambia wewe, are we together? Unaumwa. Wanakulaani, anakwambia wewe, hiyo tutaona hiyo ndoa yako kwenye itaenda. Your aunt is saying that very comfortably, hata hakuogopi. Unanielewa? Hata hakuogopi. Anakuambia tutaona kama utakaa kwa hiyo ndoa. Na wewe mwenye unaambiwa hivyo ni mtu wa kanisa pale mbele, kasichana. Dressed by Kelly. You know wewe uko na shida ya akili na udini ndani yako. I'm talking about things I know. And I think I should block you. Wewe uko na shetani ndani. Ndio maana nguo zako hazinunuliwi. Huwezi nunuliwa wewe. Najua Pendo, kazi ya admin ni kuangalia upuzi ambayo inaandikwa una mute. Wewe naona unaziacha tu. Joyce, uko aje? Laana. Sasa mama yako baba yako wamekulaani. Do you have to believe that? Kama huyu venye huyu mpumbavu anasema. Mama yako baba yako wamekulaani. Do you have that unless you believe it do it happen? Laana. Biblia inasema alaaniwe, hata si mama yako au baba yako waongee, alaaniwe anaye despise mzazi. Alaaniwe. Mungu anasema nitazima taa yako. Tayari ni automatic. You play with your father, your mother is an automatic curse. Alafu mtu anakuja hapa na ujinga, anakuambia kwamba unless you believe it. You believe what? God has said this will happen, then you say unless you believe it.
Laana inatokaga laana zile hatari duniani ni tatu. Three. There are three dangerous curses or curses. Number one, curse from God. Laana ya Mungu. Laana ya pili ambayo ni hatari sana. By the way, there are four. Laana ya pili ile kali sana ni ya mtu wa Mungu. Sisemi wa kujiita, somebody who has the spirit of God. Akwambia hakuna mahali utaenda, hakuna mahali utaenda. Tutajaribu kusema hata mimi naombaga Mungu. My friend, when a spiritual authority, mtu wa Mungu ambaye ameitwa na Kristo, ana roho, anaweza akakubariki ama kulaani. I have seen people who have gone through hell. Mi mwenyewe kuna watu walinipokonya kanisa yangu ya kwanza. I can tell you for free, I cast them. Hey, apostle, ungewasamehe wewe. Unajua ile pain walinipeleka 15 years. Una imagine I'm a young boy, nimeuza gari yangu, nikajenga kanisa, nimenunua vyombo, nimestruggle, nimelala nje, nimejinyima, and then naenda kuhubiri Meru. Napata wale watu niliachia kanisa wamegeuza. My friend, ukiwaendea hata wanataka kukupiga vita ya nini physical. Nilienda kwa madhabahu nikashika carpet, nikaivuruta, nikasema Mungu, hivyo nimevuruta hiyo carpet na vumbi imeenda juu, maisha yao isambaratike hivyo. You know, I was very weak. Nilikuwa nimekonda sana because of the situation. Na wao wamenona nini nini. They laughed at me. But they didn't know spiritually kimeumana. Ule alikuwa kiongozi wao, bibi yake alienda kwao nyumbani na wamezaa mtoto, akakutana na mwanaume, mwanaume akamwambia tuue mtoto wako. Mimi sitaki mwanamke ako na mtoto mwingine. Tuue. Wakaua. Imagine a wife anaua mtoto wake wenye amezaa na ule mwanaume mwenye alikuwa anaongoza kunipokonya kanisa. They killed the child. Hiyo ndoa iliisha. Mwingine alipata bibi yake na bwana na mwanaume kwa kitanda yao, na walikuwa wamefanya harusi. Walisambaratika. Don't joke. Don't joke. Laana hiyo ingine ni laana ya mzazi. Baba yako akikuangalia hivi aseme ni mimi umefanyia hivyo, wadha ni kamlevi ama ni kanani, akuangalia kwambie ni mimi umenifanyia hivyo. Na wewe kama ni mimi nilikuzaa, kama ulitoka ndani yangu, nimekulaani, hautaendelea my friend. Utamchekelea maana ni kamlevi, hata kanaweza kufa mbele yako, lakini hiyo laana itakutawala milele mpaka siku utafanya ibada. Are we together? Laana hiyo ingine ni ya nchi. Laana ya nchi, ya watu, ya kijiji, people community curse. Watu wanaweza ona wewe kuna kitu unafanya iendelee, wa kulaani. Mtalaaniwa my friend. Number 7. Shetani anaweza akakumata kupitia nini? Kinywaji, drinks. Nimeombea watu wengi sana, pepo inasema tulimshika kupitia pombe. Tulimkamatia pombe, tulimkamata na chai, tulimkamata na maji. Drinks. Jihadhari sana kukunywa kunywa maji. Nisaidie maji. Siku hizi kuna maji ya 20 bob ya chupa. Kama si hivyo, si kuna chupa, okota chupa mahali, osha vizuri, chemsha maji, uoshe vizuri na chumvi na nini. Uweke hiyo, ukitoka unaweka hiyo maji. Unaweka maji unaenda nayo, watu watafikiria ni maji ya chupa. Acha kushinda ukisumbua sumbua watu huko. Siku hizi kuna vitu za kubeba maji kama lazima ukunywe. You understand what I'm saying? Ingine ni wakati wa watu kutahiri. Sasa hii watu wanaenda Disemba kutahiri. Mnatahirisha watoto na hamtolei sadaka hawa watoto. Shauri yenu. Mtaona tu. Kuna watu wanatahirishaga watu na wako, kuna manasi, kuna madaktari wanakuaga the other side. So they get the blood from your children.
Sasa wewe ufanye ibada mahali kuna husikana na damu, kuna kitu. Na ndio unaona watu wengi, unapata mtu ameishi na ugonjwa fulani miaka yote, siku ile anaenda operation, anafanyiwa operation, anakufa. Ask yourself why. Because that is the time, wakati huo ndio madhabahu za huyo inafanya kazi. Inaitwa the oath of, the oath, na kitu ingine ni oath. Wakati ule unaapa, kuna watu huapishwa na damu. Unauma damu hapa hapa ya kwamba hutawahi niacha, hapa hutawahi niacha. Huyu anatoa damu na huyu anauma, analamba damu. Hey, I love you so much, I'll never leave you. Mko na huyo mshenzi mpaka leo. You are not with him or her. Lakini kuna damu ulimeza na ukaapa. Haya, wengine walishikana mikono hivi, you gave yourself promises. My lovely love, my lovely what, my lovely who, babes, sweetheart. Hiyo majina mnaitanaga ya urongo na kweli. Huh? Mumeshikana mikono hivi na kuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya hii mandizi. Hey, Jesus. Sitawahi kukuacha. Na nikikuacha nisiwahi faulu kwa maisha. Angalia penye uko leo. Eh? Angalia penye uko leo. Maagano inakataa uendelee. You promise a certain lady you will never leave her. You promise another man that you will never leave her, but you left them. Lakini maneno yale, maisha ni roho, yanakukataza kuenjoy maisha. You cannot. Mpaka ile maneno yavunjwe. Maagano ni kuvunjwa, huwa yanavunjwa. Thank you, Pendo. Wata kupeana maagano. Wengine Mungu shetani anawafuataga. Kuna maagano mlipeana mahali kanisani. Duwena Lois, ni kweli Mungu anipiganie. Lois alipeana maagano mahali. I love you. I love you. I'll never leave you. Hata kutoka huyo mumekuwa na Kenothia, Onyango, Mukisi, nani, yani umekuwa na wengi sana. Sasa wacha huyu mwenye mko nayo. Those words, you see those words, they will take you out of every good relationship. Utakuwa unapatana na mareject. Winnie Makena, utakuwa unapatana na mareject. Mwanaume anakuja, mnafikiria mnaenda mahali, ile maagano inasimama katikati. Huyu mwanaume anasikia hakutaki, ama wewe mwenyewe unasikia sitaki, I don't want this guy. Na wote unawaambia the same kabisa. That is why you go to a man. That's why you go to a man with the same na wale watu wote unakaa na wao kwako. Wewe uonagi kuna wakati unajikuta uko hata hujakasirishwa na mtu, unaamka na mahasira mpaka mtu wako anakuuliza ni nini? Nothing, nothing. Ni wale wako ndani wamearahuka ndani yako. Nakwambia una enjoy life aje hapa na ulituacha. Wanaingia jamaa yako anaenda ana cheat na huko. Sawa sawa. I'm telling you for free oh. Auamini? Wote huamuka na hasira hapo. Aki wanaamukaga unashindwa, ai huyu ni nini? Uliahidi. Uliahidi. Eh? Biblia inasemaje kwa Mathayo 6? Inasema kwamba usiwahi peana ahadi kama unajua hutaitimiza. Makena, unatafuta sadaka ya kung'oa hiyo. Hiyo hata si dhabihu, hiyo ni sadaka. Hiyo ni sadaka. Unanielewa? Hiyo ni sadaka. Hiyo unatoa sadaka. Na si sadaka ile mnatoaga ya 200. Ukitaka kujua wewe ni mfungwa wa shetani, ukienda hoteli unakulaga more than 500, lakini sadaka unatoaga 50, 100, na umefinya mpaka unanyonga Kenyatta mara ya pili. Umeifinya hivi mpaka Kenyatta anasema hey, lose me kidogo. Lakini kwa nini? Kwa hoteli una set Kenyatta free.
You understand what I'm saying? Yeah. So kuna wengine na nyinyi mnafuatwa na shetani kwa sababu hata si shetani, hii ni Mungu. Kuna siku ulikuwa unalia ukaambia Mungu, siku utanipa kazi, siku utanipa kazi, nitakuja kusema asante. Hujawahi, hujawahi, ulipata kazi hata hukutoa sadaka. Wengine uliombewa na pasta fulani ukapata kazi, badala uende kwa hiyo kanisa utoe sadaka ya shukurani, badala uende kanisa hiyo yenye uliombewa ukapata hiyo mali, unaenda kanisa ingine ya dini. Uliombewa na pasta fulani ukabarikiwa, ulipopata hiyo gari ukapata kazi, ulihama hiyo kanisa, ati huwezi paki gari yako kwa hiyo kanisa ya matope, ya mabati, ya watu wa ushago, ya watu masikini, lakini huko huko ndio Mungu alikupata. Huyo pasta alikukuja huko, alikukuta huko. Mungu wa huyo pasta alikukuta huko. Then you get it, unaenda kucelebrate kwa makanisa mengine. Si ugoje uone siku moja kabla utolewe hiyo gari kenye itakufanya utaamini. Hiyo kazi yako, go where? Yakobo alisema nitarudi hapa kusema asante. Ningacoka haha, haha wanyumĩrĩra, ningacoka gukwĩra nĩ wega. Hapa umenitokelezea, nitarudi hapa kukuambia asante. Here I will come back here. I have seen people wanaombewa na pastor wanabarikiwa, badala warudi kwa huyo pastor mwenye aliwaombea. Maana neema hiyo ilikufungua, hiyo ndio itatunza hiyo mali yako. Ukienda kwengine hata kama unaona umeendelea, wanakutime, they will put you down. Mimi nimeona watu walikuwa na manyumba wamefilisika. I have seen people who had buildings, they are down, wako chini because of ignorance. Kwa spirit ya kutakagi mchezo. Anything that you got through the spirit of Jesus, you must maintain it through the spirit of Jesus. Kama ulipata na mambo za dunia, niliambia watu kama umelala na wanaume, I'm sorry to use that word, but si unajua haina kurembesha ati kufanya mapenzi. Kufanya mapenzi na mwanaume ambaye si wako si kufanya mapenzi. Mapenzi unafanyaga, you make love with your woman or your man. Any other man you are sleeping with, you are having sex. There is difference between sex and making love. You understand that? So any man that you hizo umelala na wanaume, umenunua kiti, umenunua fridge, umenunua TV, umenunua kaploti juu ya ngono. Wait for it. Hakuna siku Mungu atakupa amani. Hata ukiolewa, hata ukipata fiancé, hata ukipata nani, you'll never get peace because vitu zenye uko nazo ni za other kingdom. That's why some of you mnapata mwanaume mzuri anastahili akuoe, akuinue, bla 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 bla. The spirit of Jesus inasema no, akona vitu za kule. And Jesus says, I will share no glory with anyone. Na ndio unaona watu wengi wanaogopaga wakati Yesu alitembea kwa mwanaume anaitwa Zakayo. Zakayo alisema nitarudisha, hata hajaambiwa nitarudisha. Na vitu zote umezipata outside the spirit of God, they have nothing. As it last, they will never last. They will never. Uliibia mtu ukanunua gari, hiyo gari itakuua, na kabla ikuue itakupeleka hasara nyingi sana. Ulinunua kaploti na hizo pesa, my friend, mtajenga huko, mutarogwa.
Mtarogwa, mjenge nyumba na pesa mlibia watu ama mlifanya ngono mkapata pesa. My friend, I guarantee you, you will never have peace in that house. You will never have peace in that house. Amutai, watoto wenyu watakuwa bure, chochote watafanya, wanabidii, nothing will happen. Wewe mwenyewe nothing. Wazazi wako kama si magonjwa ni uchawi, hakuna maendeleo because there is no God until ufanye ibada. Sasa ufanye ibada, utoe dhabihu ya kukomboa hiyo. You go the pain, that pain is what will redeem you. Ulienda ukalala na kimwanaume huko kikakununulia huko. Trace what I'm saying in your family. Ulijenga nyumba na pesa za ngono. Angalia ndugu zako wale wakubwa ama wadogo vile wanaishi. Angalia mama yako na baba yako kama wako hai vile wanaishi, na wewe urudi ujiangalie. Kwa muonekano wa binadamu huko nje watu wanaweza ona uko sawa, lakini wewe au kitu cha kwanza, no peace. Na wakati ule unaenda kupata amani, the demons cannot allow you to have that until ile siku utafanya ibada. Uhesabu hiyo nyumba ulijenga na pesa ngapi? Nilijenga na 300,000. Fungu la kumi lake ni 30,000. Then you add 10,000 ndio itike dhabihu. Ukisikia sijui kenye nasema, si uendelee na maisha yako. Maagano ni nini uliahidi kanisani? Wengine mpaka unaahidi Mungu, ulienda kanisa fulani ukachukua bahasha, ulienda crusade ama kwa watu wakasema tuko na bahasha hapa tunapeana bla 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 bla, si ndio? Ukachukua, hukuwahi rudisha, hata zinakuwa kwa nyumba yako, zingine zilipotea. You never fulfill your promise. Oh, uliahidi hiyo kanisa, tuma pesa. Ukiwatafuta hiyo kanisa kwa mtandao huwezi wakosa. Tuma pesa yenye uliahidi Mungu wa huyo pastor. Kuna pesa uliahidi Apostle Levis, unaipelekea Pastor Maina kwa nini? Huku waahidi huyo, uliahidi Pastor Levis, tafuta Pastor Levis mpelekee. Kuna pesa mtu anaahidigi pastor na kuna pesa mtu anaahidigi kazi ya Mungu. Kama uliahidi kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, ufalme wa Mungu, hiyo unaweza toa kwa kanisa yeyote ambayo iko na Mungu. Are we together? Kitu kingine ya mwisho ambayo watu wanaingiagwa na mapepo ni moja. Kama umenunua shamba ambalo lilikuwa na damu, watu walipigana, familia ikauza. Kuna watu mmenunua maploti na ziko na makaburi, ni vile hujui. Walitandaza kaburi wakauza, maana hawakutaka hizo memories za wazazi, so they sold the land ndio waende mahali pengine waweze kukaa vizuri. Umenielewa? So wewe ulinunua kaburi, hiyo shamba sio yako, maana mwenyewe amezikwa huko, na kama amezikwa huko, hiyo ni madhabahu ya mauti. That is why nilikuambia kitu kimoja, ukinunua ploti kama umenunua 200,000 unaitolea dhabihu ya 30,000. Kama umenunua 1 million, 10% ya 1 million ni 100,000. Unarudi unaongeza 10,000 kwa hiyo ndio itike dhabihu. Unajenga nyumba ya milioni ngapi? Hesabu kabla, na unishike hapa, kabla hujaweka hujajenga foundation, hata hujachimba, kwanza utoe sadaka ya mchanga. Ukikataa si ukae, utaibiwa na mafundi mpaka utatia akili. Ile pesa hiyo yenye ulikuwa utumie 300,000 utatumia 800,000. Nyumba yako haitawahi malizika, maana ulikataa.
Mizimu ya hiyo ploti haitakuruhusu, maana inajua. Nilikuambia ploti, mchanga, ardhi inakuwaga ya mwenye ardhi kiroho. Mwe mutiguaga inyuĩ. Mnaona maana mko na pesa, mko amustuki. Na si unaona venye mnaanguka anguka. You die like it's like chicken. God does not care about somebody who does not care about his word. Mungu, mutakufa, utanunua, unajiona, unaona unaendelea nini, unajisifu, baadaye unawekwa ugonjwa. Unawekwa ugonjwa, pressure, sukari, kidney, moyo, kuhara, kutapika. Utawekwa kitu tu kitakuwa kinakunyima amani. Hapana cheza na Mungu. I'm trying to redeem people. Mwenye akili anisikie. Maandiko inasema mwenye roho, mwenye masikio asikie kile roho anaambia kanisa. Kanisa ni wewe na mimi. Wewe usikiagi? Unajiona tu uko na wewe ni kama madam, uko na kampuni yako, unainamia, yes madam, yeah, unaona umefika. My friend, kuna kitu kitainuliwa ndani yako hutaamini. You will remember me. I talk things they happen. I'm not a prophet. Mi si nabii. I'm not a prophet. I'm a seer. I see things in the spirit. Nawekagwa vitu na Mungu ndani yangu. Anaambia ongea hii. Na kuna vitu ukiona na post na kuwa nimeng'ang'ana nayo, nimekataa sana mpaka Mungu ananiuliza why. Fanya ibada. Ulijenga nyumba huku itolea sadaka. Hukutolea nyumba yako sadaka na umejenga. Wacha tuone utakaa miaka ngapi hapo, ama watoto wako watakaa miaka ngapi hapo. Let's see. They will come for it. They will come for you. Roho haifi. Mwenye boma akifa roho yake huwa haifi. Inakaaga huko, inalinda mali zake. Sasa ni mpaka kufanywe ibada ndio hiyo ploti na hiyo nyumba itolewe mikononi mwa huyo mtu kiroho. Life is spiritual. Ukiona sijui kile ninasema, endelea na sacrament, endelea na ibada zile mnafanyaga kwenu. But some of you Kenya naongea kiko kwenyu, unasikia apostle anaongea mambo yangu. Na si unaona zile ndoto umeanza kuota, ndoto zile unaota zinakuonesha kwamba wewe umerogwa na umepokonywa nyota. Si unaona unaota ukifanya mapenzi? Si unaona umeota ukikimbizwa? Si unaona umeota na kinyesi, ukinyesewa? Umeota ukijifungua mtoto na hauna mimba?